Ule muda wetu mwafaka kabisa wa kwenda kula kile chakula ambacho tumekiandaa pale jikoni. Na mgeni wetu siku hii ya leo kama mnavyomuona hapa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Masha, hapa ni Twende Jikoni na huwa tuna kawaida ya kula na kuongea.
Asante. Okay. Okay.
Kwa tutaongea, tutazungumza baadhi ya maneno, tutabadilishana maneno hapa na pale huku tunakula.
Okay. Mm.
Hapa mezani kwetu leo nimekuandalia wali wa tambi pamoja na mchuzi tu, mchuzi wa kuku, lakini tunasema kwamba ni sweet drumsticks.
Okay.
Aha, na hapa pembeni nimekuandalia smoothie ya ndizi pamoja na strawberry na maziwa.
Okay.
Natumai utakuwa hauna allergy na kitu chochote ambacho kiko hapo.
Ya, yani nakula hapa ukiambia nile peke yangu. Ha.
Karibu sana, na ningependa uanze.
Asante sana.
Wazungu wanakuambia self service, yani
Okay, story yani kwanza mgeni mimi napenda kula hatari. Kwa hiyo sasa kama mambo kama haya, yani nayapenda.
karibu sana.
Huu wali wa tambi mimi sijawahi kuona.
Ni wali utaniambia leo.
Lakini mimi napenda kupika, lakini ili pishi la wali wa tambi kiboko.
Huwa ni chakula gani ambacho nikikupa jiko hapa, yani ningekuita pale leo jikoni, aisee tungetoa kitu?
Ah, okay, mimi napenda sana kupika pilau.
Pilau.
Pia kwenye ubazi wa ugali napenda ugali na mrenda.
Ah, okay.
Sana kabisa ya.
Na ni chakula gani ambacho hukipendi? Yaani ningekuwa nimekipika hapa, yaani ungesema leo hapana.
Kiukweli kabisa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtoto wa Uswahilini, cha kwanza. Ehe, nakula chochote. Yaani hapa hata sasa hivi ukasema tu tumepika ugali tumeuleta wajana Masha, samaki wako pia walikuwa wamelala, nitakwambia tu wapashe moto tule.
Tule.
Yaani mradi tu mkono uende kinywani.
Uende kinywani.
Mimi ni mtafutaji, kwa hiyo nakula chochote, siwezi kuchagua.
Okay. Ah, wewe sio wale watu ambao wakiona lisi chakula fulani,
Mimi sio slay queen kabisa, sina hayo mambo.
karibu sana na mboga. Karibu Twende Jikoni tena kwa mara nyingine, na wengi wetu tunamfahamu Masha kama Masha.
Asante.
Masha kama kwenye mitandao ya kijamii.
Jamani, mambo ya makuku ya karibuni, msije mkasema hatujawakaribisha.
Tunafahamu wengi wetu kama Masha kama ni yule Masha wa kwenye Instagram. Leo tunataka tujue Masha ni nani?
Pilipili hamna. Jamani,
Aha.
unataka kujua Masha ni nani?
Yeah.
Masha ni dada, Masha ni mama pia.
Mhm.
Masha ni yaani nasimama kote kote. Mtu ambaye nikiwa nyumbani natulia, nafanya kazi zangu vizuri. Na huwaga sitoki mpaka nihakikishe mpenzi wangu nimempikia chai. Kwa sababu dada ya kazi yupo kwa ajili tu ya kuosha vyombo na kufua nguo. Na nguo za kwangu tu, lakini nguo za mwanaume wangu nafua mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Historia yako fupi ya kama ni tuje kwa upande wa elimu mpaka sasa hivi ulipo.
Yaani nimeishia darasa ngapi? Mimi siku zote nasema nimeishia darasa la 4. So kama nimependa watu wakaenda huko shule wanafunzi, mkaishia darasa la 4.
Mhm.
Yaani tatizo nilikuwa napenda sana sanaa. Napenda ngoma za utamaduni. Sio kama nazipenda tu, pia naweza kuzicheza. Kwa hiyo nikawa nimejikuta nimebenzi sana huko.
Kwenye sanaa.
Kwenye sanaa nilikuwa napenda kuigiza, yaani napenda vitu vya comedy, napenda vitu fulani. Yaani vya entertainment tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo ni
Sanaa kama sanaa, industry ya sanaa ulianza lini?
mwaka juzi
Mwaka juzi unazungumzia 2021.
ni muda mrefu, lakini sasa yani kama tuseme si ndo tunaweza kuzungumzia, yani tuseme kama kuingia kwenye kuigiza.
Kuingia kwenye kuigiza.
Lakini mimi ni muda mrefu toka niko shule. Nilikuwa nawafuata kina Dr. Cheni, ni watu ambao wapo hata ukiuliza watakwambia ni kweli napenda kuigiza. Nilikuwa nafuata kina JB, lakini nafurahi JB niliweza kucheza naye tamthilia ya ripoti na amenibadilisha muonekano wangu, sababu ule muonekano nilikuwa nao kwenye ripoti ndio maisha yangu ya pembeni ukiacha mtandaoni.
Na ni movie ngapi ama tamthilia ngapi kwa haraka haraka ambazo tayari umeshazicheza?
Nimeleta tamthilia kama 4.
Kama nne, okay. Na zitakuwa ni huko nyuma zaidi ama hapa karibuni?
Za karibu no? Za karibu nimeshacheza Turufu, nilicheza Pini, nimecheza Ripoti, nimecheza kule Swahili Fix, sio inaitwaje tamthilia?
Oh. Okay. Tukija kwenye upande mzima wa mitandao ya kijamii. Mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unazungumzaje hilo swala? Nazungumzia negative comments, watu wanavyokuwa wanakuongelea vibaya kwenye hususan kwenye upande mzima wa mitandao ya kijamii.
Mimi kama mimi kwanza huwaga ni mtu ambaye sisomi comment. Hata ukijichosha mtu akaja akatukana, akaongea sijui umefanya nini, mimi huwaga naishigi tu mwenyewe.
Kwa sababu hata hao pia wamenijua, kwa sababu mimi sijawahi kujitafuta nikasema watu wanijue, hapana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamka nikijiposti, napenda comedy. Nafanya vitu vyangu na post, nakuta watu wananifuata. Kwa hiyo sasa wao watu wakija, wengine wanakuja kwa heri, wengine wanakuja kwa shari. Sasa mtu ana bando lake la 500 utamkataza asichambe? Mwache akeshe achambe tu mpaka achoke.
Na kwa hapa mjini unaishi maeneo gani?
Mimi nakaa Mbweni.
Okay.